Hey! Ah, mambo matamu. Unajua ukikanyaga Mbeya hapa unasikia uvuvio wa Roho Mtakatifu hivi. Wako mitume wametokea hapa wakina Madansa ni Maboya. Wako mitume wametokea hapa wakina Mwalimu wa Kasege. Wako watumishi wa Mungu wamepakwa mafuta hapa. Mbeya imezaa chema katika taifa letu. Na mimi nimekaa kwenye madhabahu ya Mungu. Mtu njoo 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 mama. Habari yako mamangu?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Ana Kimbute.
Sogeza microphone kidogo.
Asante.
Unaitwa nani?
Ana Kimbute.
Ana Kim Mnamsikia?
Kimbute.
Mnamsikia? Aya, hebu ongeza sauti. Unaitwa nani?
Naitwa Ana Kimbute.
Aya, sawa. Kwenye ofisi yako kuna watu wote wanaotuhumiwa kwa ufisadi kwa mtandao unaoanzia huku mpaka taifa?
Hapana.
Hapana.
Sijapata.
Kwa nini una watumishi wawili unawahamisha?
Sijahamisha watumishi mkuu.
Afisa utumishi Mbombo pamoja na mhasibu Haule, kwa nini wanapata kuhama?
Mheshimiwa, kwa kweli mimi ni kaimu tu.
Eh?
Nimekuja kwa niaba.
Ah, hawakusikii.
Nasema uhamisho wao sijajua sababu ni nini, najua ni mamlaka imeamua kufanya.
Mamlaka ipi iliyoamua?
Mamlaka za juu.
Mamlaka za juu, Mungu wa mbingu na nchi.
Barua zao zinatoka kwa katibu mkuu utumishi.
Kwa katibu mkuu utumishi. Weka vizuri microphone. Hapa tuko kwenye ajira mama.
Sawa.
Na ukindanganya hapa unajua kinachotokea. Na mimi najua vingi kuliko wewe unavyoweza kunificha. Kwa nini wanahama?
Sijajua sababu zao za kuhama.
Kwa hiyo bosi, afisa utumishi wa mkoa, watu wanahamishwa hujui sababu.
Sijajua sababu za hao viongozi wawili kuhama.
Jamani, wewe ndio bosi wa utumishi. Watu wanawezaje kuhamishwa usijue kwa nini wanahama? Oh. Eh. Oh. Twende mama, nina mambo mengi, hao wananchi wote nataka niwasikilize.
Sawa mkuu.
Eh?
Sawa kiongozi.
Hujui kwa nini wanahama?
Sijui kwa nini hao viongozi wawili wana.
Haya. Kikao kilichopelekea wao wahame, unakijua?
Hapana.
Nikileta mtu hapa akawa anajua. Nikichukua mtu kutoka hapa hapa Mbeya, yeye akawa anajua na wewe ni mtu wa utumishi hujui, utasemaje mama yangu kipenzi? Wote hao wanakusikiza wewe, unakula dakika zao.
Kiongozi, kwa hili sifahamu kwa nini wamehama.
Ndio maana nasema kwanza weka wewe watu wakufahamu wewe ni jasiri, sauti yako ni nzuri na watu wangefurahi kukusikia. Ukiwa unaongea weka basi vizuri. Nikileta mtu hapa kutoka pale pale ulipotokea akaja akasema sababu zinazopelekea wale wahame, utatuambiaje ndugu yangu? Mbeya mpo? Hebu naomba mikono juu hivi ya kuonyesha kuna uhai katika mkoa wetu wa Mbeya. Mbeya oye!
Sasa kwa kuwa umeamua kutuambia na ukweli unaujua, na wewe ndio bosi wetu, watumishi wote wanajua wakitaka kuhama wanaenda kwa nani.
Sifahamu mkuu.
Sababu za kuhama ni siri unakuwa nayo wewe, kwa sababu wewe ndio unayetupanga, huyu aende huku, huyu aende Mbozi, huyu aende wapi, aende wapi. Kama ingetokea unaenda mpaka wapi? Songwe. Lakini unataka kwenda Kyela, wanapata kwako, si ndio?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Mbona unataka kufanya kama nakuonea? Eh? Yaani anavyoitikia kama vipi? Yaani mimi namuonea jamani. MNEC, hebu njoo mara moja. MNEC, una taarifa zozote za watu kuhama?
Ndio. CCM oye!
Na unaweza kuwaambia wana, kwa sababu mimi ninachotaka nilichoamua kwenye idara yetu huku hawa watendaji au yani nataka rais alale usingizi. Yaani yule mama kulipa mimi kazi tu inatosha. Hata kuja kwenu nyote hapa ni kwa sababu yeye alinipendelea sana. Sitaki mama wa watu aguswe, asumbuliwe. Akishatafuta hela akatoa zikaenda kwa ajili ya kazi. Hawa michwa hawa ndio nataka nishughulike nao mimi. Hawa wanaotoa majibu ya ovyo kwa wananchi ndio nataka nigaragale nao mimi. Na mimi nimewaambia sitakufa bali nitaishi, niasimulie matendo ya Mungu. Sasa MNEC, hebu waambie hao wananchi wa Mbeya, kuna nini huku mpaka kuna watu wanahama alafu afisa utumishi sauti yake tu ilivyopotea inaonyesha kuna jambo lililojificha. Si kweli eh? Haya MNEC, karibu.
Mama Samia hoye! Ndio, Mheshimiwa Mwenezi, ofisini kwetu tulipokea malalamiko ya ndugu yetu anaitwa Hobokela Mwankina. Huyu binti alikuwa ni afisa, nafikiri katibu wa afya ofisi ya mkuu wa mkoa, na nafikiri uliowataja hao Bombo ndio afisa utumishi wa mkoa, si ndivyo? Wewe una kaimu na mhasibu. Zipo baadhi ya tuhuma ambazo tumeletewa ofisi ya chama kwamba kuna genge liko pale lina tafuna miradi, baadhi ya miradi ya water rate, baadhi ya miradi ya ukimwi. Sisi tuliamua kufuatilia, lakini bahati nzuri na Bombo nilimuita, mpaka hivi ninavyosimama hajaja hata kuniona. Na mkuu wa mkoa nikamwambia hilo genge linawahamisha watumishi. Huyu wa Hobokela alihamishwa na bila sababu, baadaye akaenda TAMISEMI akarudi. Nafikiri kama yupo ataeleza vizuri. Sasa kabla tujaanza kushughulika na swala la Hobokela, tumepata tetesi kwamba Bombo na mhasibu wamepata kama uhamisho. Sasa sisi kwa sababu tunasimamia haki, tulitaka huyu Hobokela watuambie kwa nini wanamhamisha bila sababu yoyote, watuambie. Lakini la pili, watuambie hizi tetesi za hii miradi ya ndani ambayo inatiliwa mashaka, kwa nini wasiunde chombo cha kuchunguza? Kwa sababu tunazo baadhi ya taarifa. Leo hatuwezi kutaja majina hapa, tunayo orodha nzima ya majina. Na mimi Mheshimiwa Mwenezi, sura kama ya kwako na nguvu kama za kwako, isipokuwa cheo. Siogopi na sijawahi ogopa hiki cheo, na mimi nilipewa kwa mujibu wa Mungu na Mama Samia alinisaidia kunileta Mbeya ili tunyooshe Mbeya. Asante Mwenezi.
Mbeya oye! Yaani kipenzi changu mama yangu anajua, na ndio maana huwezi kuwa jasiri kwenye dhambi. Mtu yoyote mwenye mabavu na nguvu Akifumaniwa huwa anaishiwa nguvu, kwa kuwa tendo lile la nini? La dhambi. Hapa kuna watumishi 10, na kila mtumishi akija akiwa mwaminifu kuanza kuziba ule mwanya, wanamuundia zengwe, anahamishwa haraka sana. Sasa mkajitafakari. Bahati nzuri waziri wenu tunajua moyo wake, tunajua shauku alionayo TAMISEMI. Tutamwambia na itakuja tume hapa Mbeya. Tunataka michwa yote inayotafuta. We ona watu ambao hawana huruma, wanakula mpaka hela za wagonjwa. Yaani pesa inakuja kusaidia watu wapate dawa, wapate nini, wao wana si laana ya namna gani? Alafu mkienda huko nyinyi wananchi mnapewa tu maneno, pesa zimeisha, hiyo ndio bajeti walioleta. Unaona, la kwanza unapanda mbegu mbaya kwenye familia yako. Mamangu, kwa kuwa sauti haitoki, kakae, utaandika kwa maandishi kwa wale watakao kuja kukuhoji.
Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.